Katika afisi ya usajili ya Thika tulishuhudia Wakenya wawili wawili waliofika hapa kutafuta vyeti hitajika. Wengi wanatoka jijini Nairobi. Daniel Mwongi na Esther Mutinda walikuwa wamepanga kuoana mwezi Juni mwaka 2020, lakini tangazo la msajili mkuu wa ndoa Mary Nguya kwamba watulie kidogo angaa wingu la korona lipite likawavunja moyo.
Tumekuwa tukitafuta certificates but hatukuweza kupata, so ikabidi hatukufanya harusi yetu, but tumekuwa tukitafuta tukasikia kwamba kuna mwanya hapa Thika.
Initially tulikuwa tumeenda Nairobi Sheria House. It didn't go well because tuliambiwa they're not doing fast applications. So we decided to go back home just as they told us to go and wait.
Stephen Kamau na Diana Rose Gathoni ni wapenzi wengine. Wamefika mjini Thika kujaribu bahati yao baada ya malango ya usajili kufungwa Nairobi. Sasa wanapanga kuoana rasmi Julai 11.
You can imagine you have informed your family and your friends that you're getting married, and then all of a sudden, when you've already registered, Sheria House just decides to close. You know? Yani, it became so hopeless.
Mbali na kuchukua vyeti, orodha ya wanaotaka kufunga pingu zao hapa ni ndefu. Imewabidi wasajili kufanya kazi saa za ziada.
We had like 3 clients, at times 2. But after Corona, I have realized there's a surge in clients. So in a day, I'm serving mostly 15 to 20 people.
The practical side of it is helping young people to see that actually you don't need all this hula baloo that goes with weddings. If your intention is to get married and not to show off, then just get married.
Askofu Oginde anasema wamekuwa wakiwaandaa wanarika wao kisaikolojia hata kabla ya korona kuhusu kupunguza gharama za ndoa.
People budgeting 5 million, 10 million for a wedding, it is not right, it is not necessary.
Sisi tumefanikiwa, tumeregister, tumeambiwa turudi after 21 days.
Kumekuwa na hofu kwamba msukumo walionao wanarika ni kutokana na matarajio waliokuwa wamejiwekea ambayo huenda kisaikolojia yakawatatiza iwapo hayatafanyika. Kwa wapendanao, iwe korona isiwe, pingu zitafungwa tu. Lofty Matambo, KTN News.